Na moja kwa moja tuanze kuangazia matumizi ya mkaa katika tiba ya magonjwa mbalimbali. Kwa ujumla, matumizi ya mkaa kama tiba yamekuwa yakijulikana kwa muda mrefu sana. Huu ni mkaa ambao hutengenezwa kutoka katika miti mbalimbali. Hapa namaanisha kuni, maganda ya nazi au vifaa vingine vya kaboni vilivyochomwa kwenye hali isiyokuwa na hewa ya oksijeni na kuchakatwa kwa njia maalum ili kuwa na nguvu ya kunyonya sumu na uchafu mwilini. Naam, hapa nazungumzia mkaa. Mkaa huo huo ambao unautumia hapo nyumbani, lakini muhimu zingatia mkaa ambao ni safi kabisa. Sasa tuangazie magonjwa tofauti tofauti ambayo hutibiwa na mkaa. Mkaa ni dawa ambayo hutumika kunyonya sumu kwenye tumbo au njia ya utumbo. Mara nyingi mkaa hutumika baada ya kula au kunywa sumu, isipokuwa sumu za asidi kali au alkali. Naam, yani kama umekula sumu ama umelishwa sumu, unaweza kutumia mkaa kuondoa sumu ambayo ipo tumboni. Lakini pia kama umeoverdozi dawa, umeambiwa meza vidonge viwili ukameza vitatu, mkaa hutumika kusaidia kufyonza dawa ambazo zimeingizwa kwa kiwango kikubwa mwilini kama vile aspirin, paracetamol au dawa za kulevya. Umelishwa dawa za kulevya, labda umemeza aspirin kupita kiasi au paracetamol, nikwambie mkaa ukiutumia huondoa sumu ambayo imeingia tumboni, ufyonza, unyonya sumu, isipokuwa tu sumu za asidi kali au alkali. Lakini kingine, mkaa ni dawa ya magonjwa ya utumbo. Kama unaharisha, mkaa ni dawa. Mkaa husaidia kupunguza kuhara kwa kunyonya bakteria, sumu zao au gesi zinazotokana na vimelea. Lakini je, una gesi tumboni? Mkaa ni dawa pia. Mkaa husaidia kufyonza gesi tumboni na kupunguza hali ya kutojihisi vizuri. Lakini tatu, mkaa ni tiba ya magonjwa ya ngozi. Labda una vidonda vya kuungua au majeraha, basi ukitumia mkaa ni tiba. Bandeji za mkaa ni dawa, na mkaa vumbi lake lile hutumiwa kuweka kwenye vidonda au eneo ambalo limeathirika kwenye ngozi au ngozi iliyoathirika, na mkaa huondoa sumu kwenye ngozi na kusaidia uponyaji haraka wa vidonda. Pia kingine, mkaa ni tiba ya majipu na chunusi. Una majipu, chunusi, basi ukichukua mkaa, vumbi la mkaa, mkaa ambao umesagwa laini ule, ukakoroga kwenye maji alafu ukapaka, basi hiyo ni dawa nzuri ambayo husaidia kutoa uchafu na sumu kwenye eneo ambalo limeathiriwa. Una magonjwa ya ngozi, vidonda, umeungua, una majeraha, basi mkaa ni tiba nzuri. Lakini mkaa pia ni tiba nzuri ya mdomo, yaani mkaa husaidia katika afya ya mdomo, ikiwemo kung'arisha meno. Mkaa ni dawa, hutumika kama scrub kwa kung'arisha meno na kuondoa madoa. Meno yako ni meusi na madoa, tumia mkaa kupigia mswaki. Mkaa ule usagesage, uponde unga unga wake, weka juu ya mswaki, alafu sugulia meno yako. Meno yako yatakwenda kung'aa. Lakini pia labda una harufu mbaya mdomoni, pia mkaa husaidia kunyonya bakteria wanaosababisha harufu mbaya ya kinywa. Mdomo wako unatoa harufu mbaya, harufu kali, una bakteria wanaotoa harufu kali kinywani, tumia mkaa. Changamoto ya mdomo kutoa harufu mbaya itaondoka. Lakini pia mkaa husaidia kuondoa sumu ambazo zimepita kwenye damu na hivyo kuboresha afya ya ini na figo. Mkaa huondoa sumu za kwenye ini na kwenye figo. Sasa ni vipi unaweza kutumia mkaa kama dawa? Nimekujuza hapa mambo kadha wa kadha. Ni vipi sasa unaweza kutumia mkaa kama dawa? Moja, kunywa kama kinywaji. Changanya kijiko kidogo cha mkaa na maji ya vuguvugu, halafu kunywa mara moja. Hii inasaidia hasa kama umelishwa sumu au umekula sumu au unahara, yaani unaharisha, au una gesi tumboni.
Mkaa wako ule upondeponde, uwe laini kama unga. Chukua kijiko kidogo cha huo unga wa mkaa na maji vuguvugu, koroga humo, changanya, kunywa glasi yako moja, safi kabisa. Husaidia kuondoa sumu, ukata changamoto ya kuhara, lakini pia kuondoa gesi tumboni. Lakini unaweza kutengeneza kama pasta. Naposema kama pasta, maana yake yani changanya mkaa wako safi ambao umeusaga ule, weka na maji upate ujiuji, ujiuji uwe mzito. Kisha pakaa sehemu ya ngozi iliyoathiriwa kama vile vidonda, chunusi au majeraha. Utakwenda kupona vidonda, chunusi au majeraha. Umeungua na moto, unga ule wa mkaa tia kwenye maji, koroga upate ujiuji mzito, alafu bandika eneo lenye jeraha, utakwenda kupona kwa haraka zaidi. Lakini unawezaje kutumia mkaa kama mswaki? Chukua mkaa wako, usage uwe laini ule, kisha safisha meno taratibu. Tumia mkaa kusafishia meno yako, na tumia mara 2 au mara 3 kwa wiki. Hiyo itakusaidia kung'arisha meno yako bila kuyaharibu. Nimekupa namna tofauti tofauti za kutumia mkaa, lakini kwambie usitumie mkaa mara nyingi sana. Usitumie mkaa mara kwa mara, kwa sababu mkaa ukiutumia mara kwa mara unaweza ukaondoa madini muhimu mwilini. Madini kama vile calcium, magnesium na potassium huondolewa kwa haraka na mkaa endapo utatumia mara kwa mara. Lakini epuka mkaa kuchanganya na dawa nyingine, yaani mkaa usiuchanganye na dawa zingine, hasa dawa za hospitali. Na hiyo ni kwa sababu mkaa hunyonya dawa na hivyo kupunguza ufanisi wa dawa. Usichanganye dawa za hospitali na mkaa ukanywa kwa pamoja. Dawa za hospitali hazitoweza kufanya kazi kwa sababu mkaa utanyonya hizo dawa na kuondosha ufanisi wake. Pia hakikisha unapata mkaa safi. Usitumie mkaa wa kawaida ambao umekwisha tumika jikoni. Hapana, mkaa umepikiwa alafu huo huo ukautumia kwa ajili ya matumizi yako. Hapana, mkaa huo sio salama kwa matumizi ya dawa. Bila shaka umepata mawili matatu kuhusu matumizi ya mkaa kama tiba. Kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikuletee tiba ya fangasi. Unasumbuliwa na fungus, basi kupitia hapa nikupe tiba za asili kadhaa za fangasi. Tiba mojawapo ya asili ya changamoto ya fangasi ni mafuta ya nazi asilia. Mafuta ya nazi yako na sifa za kuua fungus na bakteria. Tumia kiasi kidogo cha mafuta ya nazi na upake sehemu zilizoathiriwa mara 2 hadi mara 3 kwa siku. Aidha una fangasi sehemu yoyote, iwe sehemu za siri, paka mafuta ya nazi kidogo, na hapa ni mafuta ya nazi asilia. Lakini mbili, dawa nyingine ya fangasi ni maji ya aloe vera. Aloe vera ina sifa za kutuliza na kuponya ngozi. Pakaa jeli asilia ya aloe vera kwenye eneo ambalo limeathiriwa na fangasi. Pakaa mara 2 hadi mara 3 kwa siku. Pakaa ujiuji wake ule mzito ule mara 2 hadi mara 3 kwa siku. Baada ya muda changamoto ya fangasi itakwenda kuondoka. Tiba nyingine ya fangasi ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa ya asili yenye nguvu dhidi ya fangasi. Saga au pondaponda kitunguu saumu na changanya na mafuta ya nazi. Kisha paka huo mchanganyiko sehemu zilizoathiriwa. Paka mara moja kwa siku. Kitunguu saumu pamoja na mafuta ya nazi, changanya kwa pamoja, alafu paka eneo ambalo limeathirika na fangasi. Tiba nyingine ya fangasi ni maji ya chumvi. Maji ya chumvi husaidia kupunguza maambukizi ya fungus na kuponya kabisa. Tumia chumvi ya kawaida au chumvi ya baharini. Chukua chumvi yako, weka kwenye maji ya vuguvugu, kisha safisha sehemu zilizoathirika kwa kutumia maji hayo. Fanya hivyo mara moja kwa siku. Changamoto ya fangasi itakwenda kuondoka. Tumia chumvi kutibu fangasi.
kwenye maji ya vuguvugu, alafu safisha eneo ambalo limeathirika na fangasi. Tiba nyingine ya fangasi ni mtindi wa asili. Mtindi wa asili husaidia kuzuia na kutibu fangasi. Naposema mtindi wa asili, namaanisha mtindi ambao umetengenezwa nyumbani, sio mtindi wa viwandani. Tafuta kiasi kidogo cha mtindi wa asili, tena mtindi usiowekwa sukari. Huo mtindi weka eneo ambalo limeathirika na fangasi, acha hapo kwa dakika 20 hadi 30. Baada ya hapo safisha. Ndiyo, mtindi ni dawa nzuri ya fangasi. Mtindi wa asili ambao haujawekwa sukari. Eneo ambalo limeathirika na fangasi lolote lile, chukua mtindi, weka hapo, acha, tulia kwa dakika 20 hadi 30. Baada ya hapo safisha eneo hilo. Nimekupa tiba za asili kadhaa za kutibu changamoto ya fangasi. Na nikwambie jambo la muhimu, hakikisha sehemu hizo zilizoathiriwa na fangasi zinabakia kavu na safi wakati wote. Unyevunyevu huongeza ukuaji wa fangasi. Lakini pia kingine, epuka kutumia sabuni zenye kemikali au manukato. Lakini kingine, vaa nguo za ndani za pamba ambazo zinapitisha hewa safi, ambazo zinapitisha hewa vizuri. Nguo zako za ndani ziwe za pamba na ambazo zinapitisha hewa vizuri, na sio unavaa nguo yako ya ndani ambayo imetengenezwa kwa nylon au matilio mengine, itakuwa ni changamoto kubwa kwako wewe mwenye fangasi za sehemu za siri. Bila shaka umepata mawili matatu kuhusu fungus, lakini pia umeambuambua mawili matatu tiba ya mkaa katika magonjwa mbalimbali. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Shukran.